Good evening.
Good evening.
Good evening once more.
He, ya pili utajijibu.
Wa, sawa. Hapa niko na karatasi, najua mnajiuliza imeandikwa nini, si ndio?
Oneni huyu, si tunajiuliza atatoka hapo saa ngapi, anadhania tunafurahia kumuona.
We, sawa. So, hii karatasi si karatasi tu, ni proforma.
We naona Monsieur Smart, si useme tu hii ni proforma nimeshika. We, ngoja amesema proforma. Wa, namhurumia.
Hii proforma ni ya kusaidia pasta wetu anunue gari.
Mungu wako amjinga akitupea miguu ya kutembea. Ama unless umtetee useme yeye ni kiwete.
Si ndio, najua alipewa miguu za kutembea, lakini sasa tunataka hizo miguu zikuwe za kutembea akienda kwa gari.
Ai we, hadi si pasta wetu ananga gari na tumchangi.
Watu msisikize huyu jamaa, huyu jamaa ako na pepo atawapoteza huyu. Najua hadi mtihani wa perform.
Kwanza raundi kema kuona kitu. Hadi ile kamoja kakuongezwa na kompyuta. Hakupata.
Si unaona, ni jua mjui Mungu. Watu tumjue Mungu na tumtumikie. Otherwise, ka uko na do unaweza leta sahi tuandike, ama pia ka iko dom unaweza andikisha sahi na kujia baadaye. Nikuandikia how much?
Kwa mpotea mna dai kuuliza swali.
Sawa, uliza.
Unaweza rudi kwenye umetoka.
Nini mbaya na watu wa hii class?
Ah, acha naona kuanga hivyo. By the way, uko na change ya tao?
Eh.
Nipe.
Sawa, na niandikia how much?
Jaribu kuandika kitu hapo ndakuua. Mimi nadai tu change.
Hii class ni ya wenda wazimu. Sasa mwalimu hadi huwa anawafunzaje?
Wewe ushaiona wapi wenda wazimu wakifunzwa?
Lazima nyinyi ndo wasema kwa class teacher wenyu.
Huyu asikizangi watoto.
Wana ukiniangalia na kama mtoto kwako.
Wewe ushaiona mtu mzima na proforma? Hakuna.
Hadi nafaa kuwa naenda nikiendelea kukaa hapa ndakasirika bure.
Wewe umechanganikiwa hadi hujui umesimama hadi ukiendelea kukaa hapa.
Mnanisaidia ama mnisaidii?
Shika tishu ukajisaidia.
Mafi.
Exactly ya kupanguza hiyo. Wale yenyewe hamjafanyiwa boys poa. Ai wewe ukishaitwa wazimu mbona umuoneshe unafikiria na anajua ufikiri? Wa, sasa ameamua pasta atembee na Yesu. Ai wewe si ajisaidie na sadaka ala. Kwa wewe nikuulize, kwani sadaka inakuanga ya kazi gani? Ya mjengo. Eh, mjengo gani tena? Ya zile nyumba tunaambiangwa zinajengwa huko heaven. Sikia dia ujui. Sadaka inakuanga ya kuendeleza kanisa na kusaidia wale watu wako na shida. So, kaya anadai gari, si ajisaidie nazo ala.